Gogo,
Nakusikiliza.
mbona saa hizi na mchana mchana yote hii?
Hamna, nimekuja kukwambia kwa nini tunachelewa kumkabidhi Kigoli vitu vyake.
Gogo, Gogo, Gogo. Ah, kwani haya mambo tungezungumza kilingeni usiku?
Hapana, muda unakwenda Sultani.
Kwani Gogo, wasiwasi wako nini? Alafu nisikize nikwambie.
Nakusikiliza.
Kigoli ni mdogo sana. Kigoli bado ni Kigoli. Tukimkabidhi yale majukumu mapema, Gogo, itakuja kutugharimu. Na ndio maana ninavutavuta muda kwanza ili umri wake uende uende.
Hapana Sultani, mkubwa yule. Tuwahi kumkabidhi Sultani yule mkubwa, kashakuwa yule.
Gogo, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana.
Nakusikiliza.
Yule umri wake kwa sasa hivi ni umri wa upumbavu. Umeelewa? Kwa hiyo atakuja kubananga, atakuja kubananga.
Hawezi kubananga Sultani, hawezi kubananga. Tumkabidhi Sultani, muda unakwenda.
Gogo, nisikilize. Nisikilize Gogo.
Nakusikiliza.
Yule pale kwa sasa hivi,
Ndio. Ndio.
tukisema tumkabidhi Gogo, itakuja kutugharimu sisi. Sisi tutakuja kupata tabu. Kwa sababu itakuwa tunafanya kazi mara mbili sasa.
Hakuna.
Kazi za kumwangalia yeye na kazi za kwetu sisi. Gogo, nielewe.
Tunamuelekeza ataelewa tu, mtu mzima yule. Usicheke Sultani, usicheke.
Gogo, sasa ngoja nisikize Gogo. Nimeshaelewa kwa nini wewe unaogopa. Wewe unaogopa kwamba watu watamharibu?
Ndio.
Kwamba vivulana vya hapa vitamharibu?
Ndio.
Nisikilize. Mimi ndio mzukuru wa Jangu wa Jangu bo.
Nakuelewa.
Mimi huyo nie huyo. Nie. Mzukuru wa Jangu wa Jangu bo. Hakuna mbwa yoyote anaweza kumharibu Kigoli. Sawa? Mie ndo mzukuru wa Ngubo. Au nie mzukuru wa Ngubo, nie huyo. Hakuna mbwa yoyote atakayeweza kumharibu Kigoli. Hebu twende bwana, kwa sababu mchana watu watakuja kustukia bure. Hebu twende bwana.
Kweli. Na siku nyingine basi.
Ah, okay, sawa.
Hebu toka mbele yangu hapa. Gogo ndugu yangu,
Ndio kaka.
sikiliza nikwambie bwana Gogo, kilinge hakitaki mchezo.
Nakusikiliza kaka. Sana.
Kilinge ni watu na watu wenyewe.
Ndio sisi.
Oh, kilinge Gogo kafara, bila kafara hakuna kilinge, na kafara atakuwa atoe sisi.
Tunaotoa ndio sisi. Mimi nakuelewa vizuri.
Sisi tunatakiwa tutoe kafara, lakini pale katika kilinge
Ndio.
ikifika kipindi cha kafara
Wanakaa nyuma.
kimya, yani kama wamezimia kimya.
Wanabunda.
Sasa hii tabia hii tutakuja kuoneshana.
Kweli.
Sio kama umenielewa?
Na mimi nimekuelewa.
Yaani tutakuja kuoneshana kwa sababu kila mtu ana uchungu na cha kwake.
Simba tunatoa.
Mimi nimetoa babangu, nimetoa mama yangu, nimetoa mke wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimetoa baba yangu, nimetoa mama yangu, na mwanangu ndio huyu.
Ndio. Ndio. Vipi basi elewi.
Yaani unajua Gogo, yaani ulichokisema sasa naanza kukielewa.
Umeona?
Huyu utabidi tumkabidhi.
Tumkabidhi Sultani, muda unakwenda.
Tumkabidhi sasa.
Umeona sasa?
Wewe Kigoli wewe.
Kigoli.
Kigoli, Kigoli, mie tati yako Kigoli. Kigoli tegeleza ndovolo. Mimi no nyamala tebu. No nyamala. Kigoli.
Kigoli mtegeleze tati yako, kolonga na wewe.
Oh. Wewe ni longere. Eh? Umepatwa na kitu gani?
Wakuza Chilonge we Kigoli nie Kigoli mimi nyamala.
Anabunda ndani huko. Kaka basi, usije kupandisha pressure basi.
No nyamala hupi?
Wewe nyamala. Sekobwelele.
Kaka, dhamira yangu haikuwa kukuudhi. Kama kusudi yangu sio kutibua mtima wako. Kaka, nimekosea sana, naomba unisamehe, maana wewe ndiye baba kwangu na ndiye mama kwangu. Kaka, nimekosea, naomba unisamehe, nisamehe sana kakaangu.
Karimu,
Naam,
huo msamaha wako ni wa kweli?
kweli kaka, kutoka moyoni, nimekosea, naomba unisamehe sana kakaangu.
Unajua wewe ni mtu mzima, una maamuzi ya kufanya chochote kile kwenye mapenzi, maisha yako yote mengine. Lakini mimi kama kakako sitakubali kuona unaingia sehemu sio sahihi nikakuacha. Hiki kijiji kina wasichana wengi sana, wengi sana, tena wengine wazuri kuliko Kigoli.
Kaka,
Lakini nashangaa kwa nini unamng'ang'ania Kigoli. Ukuona wasichana wengine?
kaka, kweli nampenda sana kaka.
Unajua mapenzi ni mazuri, alafu kuna muda mapenzi ni mabaya sana, na hasa ukitumia hisia zako vibaya. Mimi familia ya Kigoli naijua vizuri sana. Kwa upande wangu ama ushauri wangu, Kigoli hakufai. Tafuta mwanamke yoyote kijiji hiki na utaona mimi sitakuingilia, lakini sio kwa Kigoli.
Sana.
Nafikiri umenielewa.
Ndio kaka, nimekuelewa.
Nadhani unajipalilia makaa kutegemea uive, na utaiva tu. Baadaye mimi nafika barabarani hapo.
We malaya. Muone kwanza. Malaya utamjua tu, yaani ninavyoliza sema linageuka kali kali imesusiwa. Yaani ndio maana kwanza unenepi na huo kimbaumbau wako. Kisa tu kutembea na mabwana za watu.
Wewe unene uliokuwa nao kusaidia nini?
Wewe unaona unanisaidia nini?
Mbona kama unene unao bwana wako hajatulia sehemu moja? Ndugu yangu ongeza miuno.
We mchawi, ulichonizidi nini zaidi ya uchawi?
Uchawi vipi?
Usingekuwa uchawi bwana wangu usingempata.
Shoga pole, uchawi nao ndio bwana wako.
Kwa lipi ulionao?
Kwa lipo uliokuwa nalo ndio hilo hilo bwana, usichepue.
Kwa lipi ulionao? Kwa lipi ulionao? Unanitingisha mimi hicho kidude. Unanimwagia maji mimi wewe malaya?
Kwanza mara mwenyewe mbwa wewe.
Malaya kimbaumbau wewe. Unanimwagia maji mimi? Unanimwagia maji mimi?
Unaweza kushika nini?
Unanimwagia maji mimi?
Hebu toka.
Unanimwagia maji. Wewe unanimwagia maji mimi? Wewe paa unanimwagia maji mimi? Eh?
Kuwa makini na mdogo wako. Mdogo wako Karimu yupo hatarini, yupo hatarini. Akimpata Kigoli ndo utakayepata hasara. Siku zote nazi haishindani na jiwe, utakuja kupata hasara huko. Mkataze mdogo wako asiwe na ukaribu na Kigoli.
Gogo, unajua mimi kuna kijana ambaye simuelewi hapa kijiji hiki simuelewi.
Ndio, nani?
Yaani huyo kijana nina wasiwasi kabisa ni atakuwa na msalandia salandia mwanangu Kigoli. Alafu hawajui tu kwamba yule sio mtoto kawaida. Wanamuona tu msichana, wanamuona msichana, wanamuona lakini hawajui kabisa kwamba yule sio msichana kawaida.
Hivyo hawaogopi?
Nauliza hawaogopi?
Hawaogopi?
Nauliza hawaogopi?
Hawaogopi?
Kwanza hawaogopi?
Watafuta balaa ujue hawa.
Yaani huyo kijana anaenda anarudi. Kila akienda ananiamkia, akirudi na ananiamkia tena.
Kaka! Kaka Sabibu amenipiga kaka.
Wewe choni, hebu usogee huko.
Kaka! Kaka!
Sogea huko.
Kaka!
Amekupiga ngoja, sawa sawa sawa. Amekupiga sawa. Amekupiga kisa nini?
Sijamkosea kitu, amenipiga tu.
Hivi huyo kwanza anampiga haogopi?
Haogopi?
Nauliza haogopi? Amekupiga kisa nini?
Anipiga mimi kwa bondeni kisimani, amenipiga kaka. Kaniumiza.
Utakuja kula zatu makaburini ujue.
Gogo, nisikilize. Hawa ni wanawake. Unasahau kwamba hawa ni wanawake?
Najua.
Sasa kutakuwa na kitu tu.
Kaniumiza kaka, siwezi baba.
Hakuna. Huyu kaonewa nani sultani?
Unaona una uhakika gani na kati kwa wawili una uhakika gani?
Hakuna, huyu atakaonewa tu. Huyu hana nguvu, mtoto wa kike.
Sawa, na wewe sababu si wa kike. Unamwambia wa kiume.
Eza kwa mkubwa kamzidi nguvu. Kaonewa huyu bwana. Ah, mimi sikubali bwana.
Gogo.
Mimi sikubali. Hem, twende.
Gogo.
Ah ah.
Wa gogo.
Achana na mimi.
Hey. Gogo.
Niache. Kwenda bwana.
Ah.